بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا برحمتك يا أرحم الراحمين. نواصل من قطع من الحديث تحت عنوان عموم رسالة محمد صلى الله عليه وآله وسلم والرد على من أنكره. Chini ya anwani hii ndogo, عموم رسالة محمد صلى الله عليه وآله وسلم والرد على من أنكره, ambapo inaelezea upana na ukusanyaji wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe wote, lakini vile vile majibu kwa yule ambaye atalipinga suala hili. Tumeishia kwenye kauli ya mtunzi aliposema wastafadha anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal qawluhu fuddiltu ala al-anbiya'i bi khamsin, na imekithiri katika mapokezi maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nimefadhilishwa juu ya mitume wengine walionitangulia kwa mambo matano. Dhakara minha au dhakara minha annahu kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Manabii waliopita alikuwa mmoja wao anatumilizwa kwa watu maalum, kwa watu wake maalum, lakini mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Bal tawatara anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu bu'itha ila al-jinni wal ins, bali mapokezi yamekuja kwa njia zilizokithiri kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametumilizwa kwa majini na wanadamu. Kwa hiyo risala yake haishii tu kwa wanadamu, bali inakwenda mbali zaidi mpaka inawakusanya majini. Qala hafidhahu Allah, فإذا علم بالاضطرار وبالنقل المتواتر الذي تواتر كما تواتر ظهور دعوته, inapotambulika kwa elimu ya dharura ambayo haifichiki, lakini kwa mapokezi vile vile yaliyokuja kwa njia nyingi kama inavyotambulika kwa njia nyingi kudhihiri kwa da'wa yake, annahu daa ahlul kitabi ila al-iman, ni kwamba kilichodhihiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwalingania watu wa kitab alyahudu wan nasara kuja katika imani aliyokuwa anaitangaza yeye, wa annahu hakama bikufri man lam yu'min minhum, na kwamba vile vile inatambulika kwamba alayhi salatu wassalam alihukumu ukafiri kwa yule ambaye hakumwamini katika hao ahlul kitab, kwamba yoyote ambaye hajamwamini Mtume alayhi salatu wassalam, awe ni Myahudi au ni Mnasara, baada ya da'wa kumfikia huyo hukumu yake ni kafiri. Wa annahu amara biqitalihim hatta yaslimu au hatta yuslimu, na kwamba Mtume aliamrisha hawa watu kupigwa vita mpaka wasilimu, au yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun, au watoe kodi mkono kwa mkono wakiwa ni madhalili. Wa annahu qatalahum binafsihi wa sarayah, na kwanza Bwana Mtume aliwapiga vita hawa watu Mayahudi na Manasara yeye mwenyewe na kwa kutuma majeshi. Haya yote pointi yanayokuja ni kuonyesha kwamba Bwana Mtume kafanya yote haya kuonyesha utume wake pia unawagusa ahlul kitab, si tu kwa Waarabu au kwa watu fulani na wengine hawahusiki, hapana. Wa annahu daraba aljizyata alayhim wa qatala muqatilahum wa saba dhararihim wa ghanima amwalahum, na kwanza Bwana Mtume aliwaekea jizya wale ambao waligoma kuingia katika Uislamu lakini wakakubali kulipa jizya, kodi. Waqatala muqatilatahum, na akapambana na wale ambao walipambana, waliosimamisha, walioinua silaha, Bwana Mtume kaingia nao vita. Wasaba dharariyahum, na akateka vizazi vyao, wanawake wakatekwa kama ilivyo katika vita. Waghanima amwalahum, na mali zao akazichukua kama ngamira. Fahasara bani Qainuqa thumma ajlahum ila Adhriat, ilitokea Bwana Mtume aliwahi kuwazingira Banu Qainuqa katika makazi yao, lakini baadaye akawatimua wakaenda katika mji wa Adhriat, mji katika miji ya Sham, Adhriat Sham. Aliwatimua Madina na akawatimua baada ya kukataa Uislamu, lakini kukengeuka pia masharti waliowekeana.
Wahasara Bani Nadhir thumma ajlahum ila Khaybar, lakini vile vile aliwahi kuwazingira Banu Nadhir, kabila jingine hili la Kiyahudi. Thumma ajlahum ila Khaybara, kisha na wao vile vile akawatimua, akawatoa mjini Madina, makazi yao yakawa ni Khaybar. Wa fi dhalika anzala Allahu surat al-Hashr, na katika mnasaba huu wa Banu Nadhir Allah azza wa jalla ameteremsha suratul Hashr. Wanataja sana Mayahudi, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب إلى آخر الآيات. Hao ni Banu Nadhir ambao walitimuliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mji wa Madina. Kwa hiyo shahid kama haya yote yanatokea, Mayahudi wanatimuliwa na wao ndio ahlul kitabi wenyewe, na wametimuliwa baada ya kukataa masharti na da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni kuonyesha kwamba na wao katika da'wa wanahusika. Thumma hasara Bani Quraidha lamma naqadhu al-ahda wa qatala rijalahum wa saba harimahum wa akhadha amwalahum. Lakini vile vile Bwana Mtume baadaye alayhi salatu wassalam alikuja kuwazingira Banu Quraidha walipovunja ahadi waliowekeana na Mtume, na wanaume kati yao wakauawa na wanawake wakatekwa, wa akhadha amwalahum, na akachukua mali zao. Kwa hiyo Mayahudi wa Madina, haya makabila matatu takriban yote yaliingia kwenye mshike mshike na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikiwemo baadhi yao kuuawa, wengine kutimuliwa, wengine kuwa mateka. Haya yote ni kuonyesha na wao ni wahusika katika dawa. Wanapoikataa dawa ya Rasulullah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi kitawasibu kile ambacho kinastahiki kiwasibu wengine watakaoikataa dawa hiyo. Waqad dhakarahu Allah ta'ala fi surati al-Ahzab. Na hili la kuwalingania na kuvunja Mayahudi kuvunja ahadi na kuingia katika vita na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amelieleza katika Suratul Ahzab. Waqatala ahla Khaybar, lakini vile vile Bwana Mtume kaingia kwenye vita na watu wa Khaybar, wale waliokimbilia huko katika hatua ya kuifungua miji. Bwana Mtume alifika huko hata fatahaha, mpaka ikafika wakati akaufungua mji wa Khaybar. Baada ya sulhu al-Hudaybiyah ndo alikuja Khaybar. Waqatala man qatala min rijalihim, lakini vile vile aliwaua wale ambao aliwaua katika wale Mayahudi waliokuwepo katika ardhi ya Khaybar. Wasaba man saba min harimihim, na aliwateka wale aliowateka katika wanawake wa jamii hiyo. Waqasama ardhahum ala almu'minin, na ile ardhi ya Khaybar akaigawa kwa waumini. Waqad dhakarahu Allah ta'ala fi surati al-Fath, na haya Allah ameyataja katika suratu al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Katika aya za mbele mbele Allah ametaja habari hizi za maghanima kathiratan ta'khudhunaha katika ardhi ya Khaybar. Wa daraba al-jizyata ala an-nasara, na akaweka kodi kwa manasara. Wa fihim anzala Allahu surata Ala Imran, na katika kuhusu hawa manasara Allah ameteremsha suratu Ali Imran ambapo ndani yake kuna habari zao hawa watu. Waghaza an-nasara ama Tabuk, na akaingia kwenye vita na manasara katika mwaka wa Tabuk, kulikotokea vita vya Tabuk, au mwaka ambao kulitokea vita vya Tabuk, alipigana na manasara. Wa fiha anzala Allahu surata Baraa, na katika mnasaba huu Allah ameteremsha suratu Baraa ikizungumzia vita vya Tabuk, jeshul usra ile, habari zake zimezungumziwa katika suratu Baraa. Waliopigana na mtume walikuwa ni manasara. Wa fi ammati suwar almadaniya مثل البقرة وآل عمران والنساء والمائدة وغير ذلك من الصور المدنية من دعوة أهل الكتاب وخطابهم ما لا يتسع المقام لنشره. Na katika sura mbalimbali hususan zilizoteremka Madina, Allah amezungumzia habari hizi za bwana mtume kupigana Na ahlul kitab na kuwalingania vile vile ahlul kitab. Aya ziko nyingi ambazo makamu hii, nafasi hii ni finyu sana kuelezea aya zote hizo, lakini hivi ni viashiria kuonyesha kwamba alyahudu wan nasara walikuwa wanahusika kwenye da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao ni walinganiwa. Kwa hiyo wakikubali wanaingia katika dini ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakikataa wanapigwa vita. Na kama ingekuwa hawaingii kama wanavyodai wanaodai, basi Bwana Mtume asingefanya yote haya, kukwaruzana na Mayahudi na Manasara, kuwatimua, sijui kuwafanyaje. Hii ni kuonyesha kwamba na wao walikuwa ni wahusika. Qala thumma khulafa'uhu min ba'dihi Abu Bakr wa Umar wa man ma'ahuma min al-muhajirin wal ansar. Kisha makhalifa wake vile vile walisimamia hili baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akiwemo Abu Bakar, Umar na wale waliokuwa nao katika utawala wao wakiwemo masahaba muhajirin na maansar. Alladhina yu'lamu annahum kanu atba'u an-nasi lah, wale ambao inajulikana walikuwa ni wafuasi wazuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa atwa'uhum liamrihi, na ni watiifu katika amri zake, wa ahfadhuhum biahdihi, na walikuwa wanalinda sana ahadi zake. Waqad ghazaw ar-Ruma kama ghazaw Faris, masahaba waliingia kwenye vita na Warum kama walivyoingia kwenye vita na Wafurs, huku kuna Majusi, huku kuna An-Nasara. Waqatalu ahla alkitabi kama qatalu almajus, na wamepambana na ahlul kitab kama walivyopambana na Wamajusi. Masahaba hao ulikuwa mwendelezo wa mapambano bado umeshika hatamu. Faqatalu man qatalahum, kwa hiyo akapambana na wale ambao Bwana Mtume alipambana nao. Wadarabu aljizyata ala man addaha minhum an yadi wa hum saghirun, lakini wakaweka ulipaji wa kodi kwa wale ambao walikuwa wanalitekeleza hilo kwa mikono yao, ile hali wanatekeleza wakiwa madhalili. Yani system ile ile iliyokuwepo kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kuamiliana na Mayahudi na Manasara, waliendelea nayo makhalifa wake baada yake, wakiwemo kina Abu Bakar na kina Umar radhiyallahu anil jami'. Haya yote ni majibu tu kwa wale ambao wanapinga, lakini sisi alhamdulillah hatupingi, tunalitambua hilo. Lakini ni ishara kwamba wapo waliopinga na majibu yao ni haya ambayo Sheikh anaendelea kuyafafanua. Qala wa min al-ahadithi sahiha anhu, na miongoni mwa hadithi sahihi zilizopokewa kutoka kwake sallallahu alayhi wasallam, qauluhu, ni maneno yake aliposema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake au iko mkononi kwake, la yasma'u bi min hadhihi al-ummati yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar, hazitofika habari zangu kwa yoyote katika watu wa umma huu, awe ni Myahudi au ni Mnasara, kisha asiniamini, isipokuwa makazi yake itakuwa ni motoni, madamu tu habari zangu, taarifa zangu zimefika kwake kwamba kuna mtume anaitwa Muhammad alayhi salatu wassalam, ndio nabii wa mwisho, watu wote wanatakiwa wamuamini kwa kuwa akatumilizwa kwa watu wote. Yoyote ambaye habari hizi zitamfikia alafu asiniamini, awe Myahudi au Mnasara, ataingia motoni. Na hapa Bwana Mtume kwa maksudi kasema yahudiyun wala nasraniyun, pamoja na kuwa la yasma'u bi min hadhihi al-umma, mayahudi na manasara wanaingia, lakini imekuja hii takhsis lilafti al-intibah, yani ili watu wazinduke kwamba hawa pia nao wamo, sababu inawezekana bila ya hili watu wengesema labda mayahudi hawaingii, hawa tayari walipewa Taurat na hawa walipewa Injili, lakini Bwana Mtume kawataja kwa maksudi, yahudiyun wala nasraniyun thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar. Qala Sa'id ibn Jubair tasdiqu dhalika fi kitabillahi ta'ala, kusadikisha kwa maneno haya ya Mtume kuko ndani ya Qur'an. Yani haya maneno ambayo Mtume kayasema, Qur'ani vile vile imeyazungumza, ambapo ni maneno ya Allah, waman yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'idu, na yoyote ambaye atampinga atamkufuru Mtume katika makundi yoyote ya Kiyahudi na Manasara, Majusi na wengine, fannaru maw'iduhu, basi moto ndiyo ahadi yake, makazi yake, mashukio yake.
Moto ndiyo stahiki yake. Wa maana alhadith mutawatir anhu ma'lumun bilittirar, na maana hii hadithi ni mutawatir, almutawatiru maana hadithi hii ni mutawatir maanahu, yani maana yake imepokewa na masahaba wengi mno. Inawezekana lafdhi yakawa wameachana, lakini maana ikawa inafanana. Kwa hiyo maana yake ni mutawatir. Wanatambua wenyewe watu wafani katika mutawatir kwamba imegawanyika sehemu mbili, mutawatirun lafdha wa mutawatir maana. Kwa hiyo qala huna wa maana alhadith mutawatir, fahadha alhadith min almutawatir maana ma'lumun bilittirar. Tena swala hili linatambulika kidharura kabisa, wala sio la kupinga kwa yoyote ambaye ana akili timamu. Qala fa idha kana al-amru kadhalika, ikiwa hali ndio hiyo, lazima annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam rasulun ila kulli at-tawaif, ina lazimu kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa makundi yote yaliyokuwa yana dini wakati huo, yaliyokuwa hayana dini, yote haya dawa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa inawahusu. Walitakiwa waache itikadi zao, hata kama wana vitabu vya mbinguni, wasalimu amri, wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa innahu yuqarriru bi annahu rasulullahi ila ahli alkitab wa ghayrihim. Bwana Mtume inakiriwa, inaaminiwa, inasadikiwa, na ndivyo ilivyo kwamba yeye ni mtume wa Allah kwa watu wa kitabu na wengine. Na hili amelithibitisha yeye mwenyewe kama ambavyo limethibitishwa na Qur'an. Amelikiri hilo kwamba yeye ni mtume wa Allah kwa ahli kitab na kwa wengine. Wa rasulullahi la yakdhibu, na mjumbe wa Allah hadanganyi, asilani hata siku moja. Wala yuqatilu nnasa ala ta'atihi bighairi amri llah, na wala hawezi kupigana na watu kwa kuwalazimisha wamtii kama Allah hajamuamuru kufanya hivyo. Na Bwana Mtume kapambana na watu wale ambao wamekataa kumsikiliza. Sasa haiwezekani hili likawa ni wazo lake na akili yake, hapana, ni kwa amri ya Allah. Wala yastahilla dimaahum wa amwalahum wa diyarahum bighairi idhnillah, wala haiwezekani kuhalalisha damu zao na mali zao na makazi yao wakawatimua wengine pasi na amri ya Allah, haiwezekani. Faman iddaa inna Allaha amarahu bidhalik, yoyote ambaye atadai anna Allaha amarahu bidhalika, kwamba Allah ni muamrisha hivyo, awalinganie watu, wapambane na watu wale ambao watakataa kumsikiliza. Walam yakun Allahu amarahu, alafu ikawa kiuhalisia Allah hajamuamrisha, kana kadhiban muftariyan dhaliman, huyu atakuwa ni muongo, mzushi, dhalimu. Lakini Bwana Mtume kayafanya haya kwa kuwa Allah kamuamrisha hivyo, basi yeye si muongo, si mzushi, wala si dhalimu. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hivi ni nani mwenye dhulma kubwa kushinda yule ambaye amemzushia Allah uongo? Au qala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay, na akasema nimeletewa wahi na wala hakuna chochote katika wahi alicholetewa. Huyu muongo mkubwa huyu. Kwa hiyo Bwana Mtume hayupo huku kwa sababu utume wake haukuwa wa madai, utume wake ulikuwa ni utume sahihi. Kama ungekuwa wa madai, basi angekuwa muongo kupitiliza, lakini tunaamini hayakuwa madai, bali ilikuwa ni haki kutoka kwa Allah azza wa jalla. Lakini huyu ambaye amekuja na madai ya uongo, huyu ni dhalimu, mzushi. Wa kana ma'a kaunihi dhaliman muftariyan min a'zami almuridina uluwan fil ardi wa fasada, lakini pamoja na kuwa huyu muongo anakuwa ni dhalimu, mzushi, lakini anakuwa katika kundi la wale wakubwa wanaofanya ufisadi katika hii ardhi. Yani ambaye atakuja na madai ya utume huu, huyu ufisadi wake ni mkubwa kuliko mafisadi wengine. Wa kana sharran min almuluki aljababira adh-dhalimin, na anakuwa ni muovu kushinda wale watawala majabbar madhalimu. Fa inna almuluka aljababira yuqatiluna an-nas ala ta'atihim, kwani siku zote wafalme majabari madhalimu wanawapiga watu vita ili watu wawatii wawasikilize. Wala yaquluna inna rusulullahi ilaykum, na wala hawasemi kwamba Allah katutumiliza kwenu sisi tuwe wafalme.
Yeye akishakuwa mfalme atawalazimisha watu wamsikilize. Waman ata'ana dakhala aljanna, hawasemi haya maneno kwamba sisi ni mitume wa Allah, atakayetutii ataingia peponi. Waman asana dakhala an-nara, na atakayetuasi ataingia motoni. Bal Fir'aun wa amthaluhu la yadkhuluna fi mithli hadha, bali hata Fir'aun na wale wanaofanana naye hawaingii kwenye hili. Yani ubaya wa huyu ambaye kadai yeye ni mtume, ufisadi wake ni mkubwa. Hata kina Firauna hawaingii huko, pamoja na kuwa Firauna kadai kuwa yeye ni Mungu, lakini inajulikana hawezi akawa Mungu. Kwa hiyo batili ya Firauna iko wazi kabisa. Qala wala yadkhulu fi hadha illa nabiyyun sadiqun au mutanabbi'un kadhab, haingii katika madai haya isipokuwa awe ni mtume wa kweli au mtume muongo. Kamusailimati wal Aswad wa amthalihima, kama vile Musailima au Musailama na al Aswad, huyu pia alidai utume naye, wa amthalihima, na mfano wa hawa. Kwa hiyo Mtume Muhammad alikuwa ni mtume wa kweli, huyu hakuwa dhalimu, hakuwa mzushi wala hakuwa mwongo. Lakini hawa kina Musailima na kina Al-Aswad hawa walikuwa waongo, walikuwa madhalimu, na shari yao ni kubwa zaidi inawezekana kuliko shari ya wale watawala ambao walikuwa ni mafisadi, kwa sababu wao wanajivutia kwao na wala hawasemi Allah katutumiliza. Kwa hiyo hawamuingizi Allah katika kujipigia debe, lakini hawa wanadanganya, alafu wanamsingizia Allah kwamba sisi ni mitume, jamani, Allah katutumiliza. Na ubaya wao uko hapa. Huyu ambaye ni dhalimu, anawanyanyasa watu, anafanya tu kwa mabavu yake, lakini hasemi kwamba Allah kanituma nifanye hivi. Sasa huyu ni muharibifu, ni fasid, mufsid. Lakini huyu ambaye anakuja na madai kwamba mimi nimetumwa na Allah, mnatakiwa mnitii, huyu muharibifu zaidi, sababu kamsingizia Allah uongo. Kwa hiyo wanaokuja na madai hayo ni moja kati ya watu wawili, ima mkweli au muongo. Fa idha ulima annahu nabiyyun lazima an yakuna ma akhbara bihi yani llahi haqqan. Ikiwa huyu aliyekuja na madai akawa ni nabii kweli, ni lazima yale yanayotueleza kwamba Allah kamtuma kwayo yawe ni ya kweli. Wa idha kana rasulullah, na akiwa kweli ni mtume wa Allah, wajabat ta'atuhu fi kulli ma ya'muru bihi, ni lazima atiiwe katika kila anachokiamrisha. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, na hakuna mtume yoyote tuliyomtumiliza isipokuwa kwa lengo kwamba atiiwe kwa amri ya Allah. Huyo Allah ndiye aliyetoa agizo hilo, aliyetoa idhini hiyo kwamba huyu atiiwe. Kwa hiyo ni lazima yule ambaye ni mkweli atiiwe, na Mtume Muhammad ni mkweli alayhi salatu wassalam, anatakiwa atiiwe. Yeye amesema ni mtume wa Allah, Mayahudi na Manasara wanatakiwa wamuamini, wanatakiwa wamtii. Wa idha akhbara annahu rasulullah ila ahli alkitab wa annahu tajibu alayhim ta'atuhu kana dhalika haqqan. Lakini vile vile huyo mtume akieleza kwamba ametumilizwa na Allah kwa ahlul kitab, hapo inakuwa ni wajibu hao ahlul kitab wamtii, kwa kuwa hayo maneno yatakuwa ni maneno ya haki na ni maneno ya kweli na ni sahihi. Waman aqarra bi annahu rasulullah, na yoyote ambaye ataamini na kukiri kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, wa ankara an yakuna mursalan ila ahli alkitab, lakini akapinga kwamba huyu ni mtume ila hajatumilizwa kwa ahli alkitab, fahuwa bimanzilati man yaqul, huyu anafanana na yule anayesema inna Musa kana rasulan, Musa alikuwa ni mtume, walam yakun yajibu an yadkhula ardha Sham, na wala hakutakiwa kuingia ardhi ya Sham, wala yukhrij bani Israila min Misra, wala hakutakiwa kuwatoa bani Israili katika mji wa Misri. Wa anna Allah lam ya'murhu bidhalika, na Allah hajamuamrisha kufanya hilo. Yaani wewe unasema Musa ni mtume, lakini zile hatua alizozifanya za hijra akiwa na Banu Israili unasema hapana, Allah hajamuamrisha haya yote hayafanye. Sasa unakubali nini? Unapinga nini? Kama unakubali Musa ni mtume, Haya yote aliyoyafanya Musa pia unatakiwa uyakubali kwamba kayafanya kwa amri ya nani? Kwa amri ya Allah. Ile ya hijra kutoka na Banu Israil Misr kuelekea ardhi ya Sham ni kwa amri ya Allah. Wa anna Allah lam ya'murhu bidhalika, lakini akawa anasema Allah hakumwamrisha afanye hivyo. Wa annahu lam ya'murhu bisabti, vile vile akasema kwamba Allah hajamwamrisha kuhusiana na Jumamosi. Jumamosi na nini? Kulikuwa na maamrisho maalum na maelekezo maalum, Kwamba Jumamosi ni siku ya marufuku. Sema hii haikuwepo, hii alijibunia tu mwenyewe. Kama unasema hivyo una matatizo. Wala anzala alayhi at-Taurat wala kallamahu ala at-Tur. Au akawa anasema kwamba Musa ni mtume wa Allah, lakini Allah hajamteremshia Taurat wala hajazungumza naye juu ya mlima wa At-Tur. Sasa kama wewe unasema Musa ni mtume wa Allah alafu haya yote unayapinga, maana utume wenyewe pia umeshaupinga. Sababu haya yote Musa kayafanya kwa sababu Allah kamwamrisha, na haya yote ni haki na haya yote ni sahihi. Sasa kama utasema Musa ni mtume lakini hizi amri alizopewa na Allah unasema hazikuwa sawa, wewe ni kwamba umepinga utume wa Musa jumlatan. Kwa hiyo hata yule ambaye anasema kweli Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa mtume, lakini utume wake hauwahusu ahlul kitab, huyu kukiri kwake kwa utume wa Mtume Muhammad nusu nusu hakuna manufaa, ni kama vile anemkataa. Waman yaqulu, na anakuwa sawa na yule anayesema inna Isa kana rasulallah walam yubath ila bani Israil. Isa kweli alikuwa mtume wa Allah, lakini Allah hajamtumiliza kwa Banu Israil. Sasa kuna faida gani kuamini kwamba Musa ni mtume alafu kusema hajatumilizwa kwa Banu Israil? Katumilizwa kwa nani? Wala kana yajibu ala bani Israila ta'atu, wala haikuwa wajib kwa Banu Israila kumtii. Wa annahu dhalama alyahud, labda Isa kawadhulumu Mayahudi. Haya yatakuwa ni maneno ambayo hayaendani. Ukikiri kwamba Isa ni Rasulullah, yakiri yale yote aliyoyafanya kwamba ameyafanya biamrillah. Qala wa amthalu dhalika min almaqalat allati hiya aktharu almaqalat, na kauli mfano wa hizi ambazo ni kauli zilizofikia kilele kwenye ukafiri. Kwa hiyo hapa tu ametoa mfano kuonyesha kwamba anayekuja na madai haya yuko kwenye kilele cha ukafiri. Madai gani? Kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kweli ni mtume wa Allah, lakini utume wake hauwahusu Mayahudi na Manasara. Maneno haya ni katika maneno ya ukafiri mkubwa. Walihadha qala ta'ala, ndio maana kwa ajili hii Allah amesema innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Hakika wale ambao wanamkufuru Allah na mitume wake na wanataka kufarikisha baina ya Allah na mitume wake. Kivipi? Wanasema tunawaamini baadhi na baadhi wengine hatuwaamini. Ili hali imani kamili walitakiwa muamini Allah na waamini mitume wote, mtume wao na mitume walio watangulia na wale watakaokuja kama watapata taarifa zake. Lakini sisi huku mbele hakuna mtume mpya. Sisi tunaanzia hapa kwa mtume wetu, tunarudi wapi? Tunarudi nyuma. Hata kama Isa atakuja, lakini Isa huyu bado alimtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhalisia. Wayaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, na wanasema watu hawa wanaokuja na imani tofauti ya kuwatofautisha mitume kwamba tutawaamini baadhi, wengine hatutowaamini. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kufanya hiyo ndiyo njia ya kuwaamini baadhi ya mitume na wengine kuwakataa, ndiyo itikadi, ndiyo dini. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri hasa. Yani hakuna shaka katika ukafiri wao watu wa hivyo. Kwa hiyo kuwabagua mitume katika kuwaamini, unasema mimi naamini Mtume Muhammad, lakini hawa waliopita hapana. Hii imani yako kwa Mtume Muhammad haina maana. Au namwamini Musa, namwamini Isa, lakini simwamini Muhammad.
alayhi salatu wassalam, hii imani yako kwa Isa na Musa haina maana. Kwa hiyo ili imani yako ikae sawa ni lazima uamini mitume wote kwa maana inayotakiwa, kwamba mitume waliopita unaamini kwamba hawa ni mitume wa Allah na walikuwa sahihi na walilingania katika tauhid. Hutakiwi kuwafuata labda kwa sababu tayari una sheria, lakini unatakiwa uamini. Na yule ambaye ndiye mtume wako wa zama hizo ulizopo wewe unamwamini kwa maana hiyo, lakini unamwamini pia kwamba ni wajibu huyu nimfuate, na unamfuata. Yani sisi tunaamini Isa ni Rasulullah, aliteremshiwa al-Injili, na inawezekana mabaki ya Injili sahihi yapo, lakini sisi hatujaamrishwa tufuate nini? Tufuate Injili, pamoja na kuwa tunamwamini, tunaamini alikuwa ni mtume wa Allah, alitumilizwa kwa Banu Israili, ilikuwa 1 2 3 4 5, alikuwa na kitabu minas samaa. Je, tunafuata kitabu chake? La. Kwa hiyo imani za hawa ina ukomo fulani, ila ukija katika mtume wako halisi, yani tukija katika kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, unaamini hayo kwamba yeye ni mtume wa Allah, ni mtume wa mwisho, ameteremshiwa kitabu na ni lazima nikifuate hicho kitabu. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa kweli wa haki. Kuna wengine pia wamesifiwa ulaika humul mu'minuna haqqan. Kina nani hao? Ha, sifa zao almu'minuna haqqan. Alkafiruna haqqan ndo hawa alladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Hao ndio alkafiruna haqqan. Na almu'minuna haqqan, man hum almu'minuna haqqan?
Sahau kidogo katika Suratul Anfal pale.
Ha?
Sahau kidogo katika Suratul Anfal pale mwanzo mwanzo.
Pasome. Naam Imam. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana ulaika. Aywa.
Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Aha.
Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda
Mumtazina tosha hapo. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna salata aha thumma
alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata razaqnahum.
ha Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wametajiwa hapa takriban sifa sita. Ukiwa nazo basi wewe unaingia katika hawa ambao wanaitwa ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah anapotajwa basi nyoyo zao zinapata hofu katika hali yoyote, yani anapotajwa Allah wanaogopa, kwa kuwa wanajua Allah maana yake nini na wanazijua sifa za Allah. Na zinaposomwa aya za Allah, maneno ya Allah, anaposomwa Qur'an, imani yao inapanda. Lakini sifa nyingine wanamtegemea Allah, wanasimamisha sala, wanatoa zaka, na katika yale walioruzukiwa na Allah vile vile wanatoa sadaka. Hao ndio waumini wa kweli. Kwa hiyo hapa Allah ashahid anatueleza kwamba yule ambaye atatenganisha katika kuamini mitume wa Allah, huyu imani yake itakuwa haijakaa sawa, bali huyu atakuwa ndio kafiri madhubuti. Mwisho wa maelezo ya mlango huu. Jambo la tatu ambalo Sheikh amesema katika mambo makubwa aliyopewa ama aliyohusishwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khatmu risalati bi bi'thatihi au bi bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuhitimisha utume kwa utume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwamba yeye ndiyo mtume wa mwisho. Bakhti hii pia hajaipata mtu mwingine, hajaipata mtume mwingine, aliyeipata ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ambavyo jambo lililopita bakhti hii ilikuwa ni ya mtume, umumu ar-risala, na jambo la kwanza katika yale matatu al-Isra'u wal Mi'raj, hili pia lilikuwa la mtume.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo la mwisho katika yale matatu adhim ni khatmu risalat bi bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuhitimishwa utume kwa utume wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yake. Na umwisho huu pia una manufaa yake, walillahi alhamdu. Kwa hiyo ni umwisho ambao ni dili, tunasema ni umwisho ambao ni dili. Kuna baadhi ya sehemu ukiwa mwisho basi wewe umeumia, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kawa mwisho, lakini mambo yake aliyopewa yanatamanisha, mambo adhimu. Yeye ni wa mwisho kweli hapa duniani, lakini yaum alqiyama yeye ni wa kwanza. Fadhila zake, daraja yake iko juu kushinda mtume mwingine yoyote. Hata baba yetu Adam hajafikia daraja hiyo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambayo ikapewa na Allah azza wa jalla, heshima ile aliyopewa na Allah azza wa jalla. Qala laqad khatama Allah ta'ala au subhanahu wa ta'ala an-nubuwata bi nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allah amehitimisha utume, daftari la utume limehitimishwa kwa utume wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ta'ala, Allah anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Muhammad hakuwa baba wa yoyote kati yenu nyinyi ambao walikuwa mnadai kwamba fulani ni mtoto wa Muhammad. Hapana, Muhammad sio babake, yeye ana watoto wake huko wa kuwazaa wa kike na wa kiume. Hawa kupachikana pachikana hawa, yeye hahusiki kwenye hii kesi kiuhalisia. Walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, yeye ni mjumbe wa Allah na ni wa mwisho wa mitume, hatamu wa mitume. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye mtume wa mwisho. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bwana mtume anasema ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di, mimi ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume mpya baada yangu. La nabiyya ba'di, la nabiyya yati bi shari'atin jadidatin ba'di. Unaweza ukafasiri hivi kwa ajili ya kuepuka baadhi ya maswali. La nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu atakayekuja na sheria mpya. Mara nyingine kuwa wa mwisho kama ilivyotokea kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, unakusanya kila kitu yani. Yani katika mitume yeye unaweza ukamuita asaba, alayhi kadhalika. Kama vile katika kurithi asaba yule ambaye anazoa, yani kilichobaki chote cha kwake. Si anajulikana yule ambaye anaitwa asaba. Katika elimu ya kurithi kuna watu huwa wanaitwa asaba. Yani hawa ndo nguzo. Mfano mtoto kafa baba leo, kaacha mke, kaacha mama, kaacha baba, kaacha na mtoto mmoja wa kiume ana miaka 9 mathalan, alayhi kadhalika. Miaka hii tumetaja tu. Mama hapa atachukua thumuni yake, baba atachukua sudusi yake, mama atachukua sudusi. Huyu mama wa kwanza ni mke, tumtaje hivyo hivyo. Mke atachukua thumuni, mama atachukua sudusi, baba sudusi. Huyu mtoto anakomba kilichobaki, yeye ndio bosi wao, pamoja na kuwa ni mdogo, na yeye anapewa mwisho yani, au anapewa vifungufungu vyao, iliyobaki haya chukua. Kwa hiyo mara nyingine kuwa asaba unapata kingi zaidi. Kwa hiyo bwana mtume kawa mwisho, kapewa dunia nzima, min aljinnati wan nasi. Ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di. Qala wa dhalika yastalzimu khatmu almursalina lianna khatma al'am yastalzimu khatma al-akhas. Hapa amesema khatamun nabiyina, hajasema khatamul mursalin, lakini hii inalazimu kuwa yeye ndio wa mwisho wa mitume. Hapa amesema ni wa mwisho wa manabii, lakini maana yake pia yeye ndio wa mwisho wa mitume, sababu daraja ya utume ni ya juu, ya utume ya juu kuliko ya unabii, na kila mtume ni nabii na si kila nabii ni mtume. Kwa hiyo kama yeye katika unabii huku kafunga, katika utume pia kafunga. Yani hawa ambao wameishia kwenye unabii kafunga, na wale waliofika kule kwenye utume pia kafunga. Ndio maana imetajwa hii daraja ambayo inamhusu kila mmoja katika mitume na manabii.
Lianna khatma al-a'am yastalzimu khatma al-akhas, kwa sababu yeye kuwa wa mwisho katika ile sifa ya wote inalazimu kuwa wa mwisho katika wale wenye sifa maalum. Sifa maalum maana yake ni rasul, na sifa ya pamoja ni nabii. Sababu kila rasul ni nabii na si kila nabii ni rasul. Yani ili uwe nabii lazima ili uwe rasul utapitia kwenye unabii, ndio utafika kwenye daraja hiyo. Kwa hiyo inawezekana huku juu wachache huku, na ndivyo ilivyo kwenye risala, rasul ni wachache na nabii ni wengi. Kwa hiyo yeye ni khatamun nabiyin, kwa maana yeye ndio wa mwisho wa manabii, kwa sababu hawa juu wote wamepitia hapa. Kwa hiyo hapa yeye wa mwisho, ndio maana pametajwa, na ikiwa hapa yeye ndio wa mwisho, huku pia yeye ndio wa mwisho, kwa sababu hapa ndio pakubwa. Kwa hiyo kama kwenye pakubwa yeye ndio wa mwisho, kwenye padogo pia yeye ndiye wa mwisho. Qala wa maana khatmu an-nubuwa bi nubuwati alayhi salatu wassalam, na maana ya kuhitimisha utume kwa utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, maana yake annahu la tabda'u nubuwa wala tushra'u shari'a ba'da nubuwatihi wa shar'atihi, hakuna utume mpya utakaoanza wala sheria mpya baada ya utume wake na sheria yake. Wa amma nuzulu Isa alayhi salam fi akhiri zaman, ama suala la Isa mwana wa Mariamu kuteremka zama za mwisho akiwa kama alama katika alama za kiyama. Wa innahu la ilmun lisaa, wa fi qiraa wa innahu la'alamun lisaa, ishara. Wa amma nuzulu Isa alayhi salam fi akhir zaman, ama kuteremka kwa Isa zama za mwisho, fala yunafi dhalika, kuteremka huko hakupingani na haya maneno ya Allah na maneno ya Mtume. Walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Kuteremka kwa Isa hakupingani na dalili hizi. Le qala li anna Isa alayhi salam idha nazala, kwa sababu Isa atakapoteremka bibabi Luddi, inma yataabadu bi shari'ati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam duna shari'atihi almutaqaddima, sheria atakayoitumia kwenye ibada kuongoza watu ni sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si sheria yake iliyotangulia. Kwa yeye atateremshwa, lakini hatatumia Injili, atatumia nini? Al-Quran, atatumia Al-Furqan. Limadha atumie Qur'ani asitumie Al-Injil? Qala li'annaha mansukha, kwa sababu sheria yake hiyo, li'annaha li'anna shari'atahu mansukha, kwa sababu sheria ya Isa tayari imeshafutwa na sheria ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yani tayari Injili imeshafutwa na Qur'an. Fala yataabadu illa bihadhihi sharia usulan wa furu'a, kwa hiyo hakuna sheria atakayotumia zaidi ya sheria hii kwenye misingi na kwenye matawi, kwenye kila kitu, yani kwenye misingi ya dini na kwenye ibadat, kwenye furu' za dini vile vile ataitumia. Fayakunu khalifatan linabiyina sallallahu alaihi wasallam, hivyo atakuwa ni mbadala, ni khalifa aliyekuja baada ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hakiman min hukami millatihi baina ummatihi, na atakuwa ni hakimu katika mahakimu wa mila ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tuliuliza swali kwamba huyu Isa atateremka, ataungana na umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, je, naye ataitwa kuwa ni sahaba? Sababu kaonana na mtume pia, mtume alipoenda al-Isra wal Mi'raj, ila kadhalika kaonana naye na baadaye kashuka huku kafuata sheria ya Mtume Muhammad na atakufa kwa sheria hiyo. Je, naye anaitwa ni sahabi? Tuliuliza hili swali eh? Lilipata jawabu kweli? Hapana, si sahaba, ni nabii, kwa sababu an-nubuwa, daraja ya unabii ni ya zaidi ya daraja ya usahaba. Na pamoja na kuwa kamuona, lakini hajamuona hapa ardhini, alimuona huko juu. Na kama itabidi yawe, basi inakuwa ni daraja ya nyongeza, utume haufutiki. Kwa hiyo itakuwa kaongezewa tu, ana utume na ana usahaba fi nafsi alwaqt. Sababu daraja ya utume, ukishakuwa mtume wewe Utastafu muda wako utakapomalizika, lakini heshima yako kama mtume iko pale pale. فهذا النبي الخاتم للأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين قد بعث بخير كتاب وأتم شريعة وأفضل ملة وأكمل دين. Huyu mtume ambaye ndiye mtume wa mwisho alayhi salatu wassalam ametumilizwa kwa kitabu chema, sheria iliyokamilika na mila bora na dini iliyokamili. Jaa bi shari'atin kafiyatin lihajati alkhaliqati fi kulli zamanin wa makanin ila an taquma saa. Amekuja na sheria ambayo inatosheleza haja za viumbe, haja zao zote. Sheria hii inatosha, imekidhi haja zao fi kulli zamanin wa makan, kila zama na kila sehemu, ila an taquma saa, na hili mpaka kiyama kisimame. Qur'an inafanya kazi, hai expire, haina muda wa mwisho, mpaka kisimame kiyama ndio itakuwa tumefika mwisho tena, pale Qur'ani itakapoinuliwa. Itakuja kuinuliwa Qur'ani huku itatoka, ukirudi kwenye msahafu karatasi nyeupe, ndio kiyama kimefika tena. Itarudi ukishafufuliwa, utaambiwa iqra wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra, wa huko utasoma. Kwa hiyo sheria ni sheria iliyokamilika inayofaa kila zama na kila sehemu, na sifa hii ya sheria hii ni sifa endelevu ila an yaquma an-nasu min quburihim li rabbil alamin. Kwa hiyo katika maajabu ya Qur'ani inahudumia kila zama kama ambavyo inahudumia kila jamii. Yani wasomi Qur'ani inawahudumia, wajinga pia Qur'ani inawahudumia, wa maofisini Qur'ani inawahudumia, wakulima Qur'ani inawahudumia, madaktari Qur'ani inawahudumia, na wagonjwa pia Qur'ani wanapata huduma zao ndani ya Qur'ani. Yani kila mtu ana maelekezo yake na ana sehemu ya kutafakar ndani ya kitabu cha Allah azza wa jalla, madamu tu ana akili timamu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Ushakuwa na akili timamu, basi huwezi kukosa wewe kipande cha kukuhudumia katika maisha yako ulionayo. Pamoja na kuwa Qur'ani yote inafanya kazi kila sehemu, lakini kuna zile sehemu ambazo ndani ya Qur'ani zinamgusa muhusika fulani. Alis kadhalika, mfano unapozungumzia aya zinazoeleza mambo ya kulima, yani mkulima hizi zinamgonga zaidi. Afaraitum ma tahruthun antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ndo anafikiria kweli, mbona mimi tu nachimbua alafu naweka mbegu alafu baadaye inakuwaje? Yani anaipasua huko ikaanza kuchipua polepole, ikishatoka mimi ndo naihudumia, lakini mimi sina ubavu wa kuitoa, hata kuikuza pia siwezi, nitaweka tu mbolea alafu naiacha. Nani ambaye anaikuza? Ni Allah. Wewe umefanya tu sababu, maana yake unaweka mbolea pia hamna kitu. Na wanasema katika watu ambao ni wazuri katika kutawakkal ni wakulima. Ndio maana wakulima wanaga roho mbaya, labda wazama hizi wenyewe wanasema wanalima kilimo cha kisasa. Tawakkul zao zimekuwa dhaifu kidogo. Muda wote mimi jua nitalima mvua, nitalima kilimo cha kisasa. Wamekuwa na roho mbaya. Lakini wale wakulima wenyewe hasa wajembe wale, anaona hii automatic imetoka kwa Allah, mimi kwa nini mnyime mja wa Allah? Lakini pamoja na hivyo, iwe itakavyokuwa mambo ya usasa, mambo gani, lakini kuna vitu yani hata mkulima akitafakar anaona kama vile vinaenda tu automatic. Yeye anafuata tu maelekezo, baada ya siku 20 utafanya hivi, baada ya siku hizi hapa katikati hapa 1 mpaka 20 unaambiwa sijui uandae ardhi, uje uweke mbolea, upande, usubiri muda fulani. Nani anayefanya haya mambo mpaka unafika hiyo hatua, unakwenda hatua nyingine? La shaka kwamba ni Allah azza wa jalla. Akitaka hayo mazao atayafanya kuwa chakavu, yatakuwa ni kuni, kama alivyofanya yale ya ashabul janna, wale walioelezwa ndani ya suratul Qalam, inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alayha ta'ifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kas-sarim, hamna kitu pakavu. Fatanadaw musbihin, kimya kimya, an ighdu ala harthikum in kuntum salimin fantalaqu wa hum yatakhafatun. Kwa nini? Alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin, wamejificha kwamba maskini asituone, tunaenda kuvuna Mpaka pakipambazuka kweupe, wakija wale sijui kufuata mgao, hamna kitu. Kwa hiyo wao wanawahi, Allah akawawahi. Yani hakuna kitu kibaya kama kupangiwa na unayempangia. Unakuta umeshawahiwa zamani, knockout. Kwa hiyo shahid, tunarudi kwamba sheria hii ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kafia li hajati al-khaliqa, inatosheleza haja za viumbe katika kila zama na katika kila sehemu mpaka kiyama kitakaposimama. Wakamula bihi aqdu an-nabiyina fala nabiyya ba'dahu, lakini list ya manabii imekamilika kwa Mtume Muhammad, hakuna mtume mwingine baada yake. Wa fi sahihaini wa ghairihima min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, na katika sahihi mbili na vitabu vingine vya hadithi, hadithi iliyopokelewa na Jabir mwana wa Abdullah, Allah wairadhi wote wawili, ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa mtume kwamba mtume amesema, mathali au mithli, mathali wa mathalu al-anbiya'i min ba'di kamathali rajulin bana dara, mfano wangu ili mnielewe zaidi position yangu na wale manabii walionitangulia ni mfano wa mtu ambaye kajenga nyumba, faakmalaha wa ahsanaha, ameikamilisha vizuri, kafanya finishing vizuri, imewekwa gypsum tiles kisasa hiyo, rangi inavutia mashallah. Illa mawdhi'a labina, isipokuwa kuna kisehemu cha kukaa tu tofali moja. Faja'ala an-nas, hii sehemu iko wazi yani, wasio dirisha, imeachwa tu hivyo, nilitakiwa iwe na tofali. Faja'ala an-nas yadkhulun wa ya'jabuna minha wa yaqulun laula mawdi' labina, watu wakawa wanaingia kwenye ile nyumba wanaikagua, mashallah nyumba nzuri bana, lakini angalia hii sehemu tu ya tofali. Kama ilivyo huwa aibu inaonekana haraka haraka sana, watu hawaachi kusema. Wefanya utakavyofanya, wapikie watu chakula, waweke supu, nyama choma, sijui kitu gani, alafu pakosekani malimao kwenye supu, malimao tu ya supu nzuri, lakini limao limao, sio ingenyamaza tu, lakini binadamu hayuko hivyo, lazima aseme. Kwa hiyo watu wataiona ile nyumba jinsi ilivyokuwa nzuri, lakini sehemu moja tu ya tofali, sema mbona hapa pamekaa hivi? Yani hii tofali ingekuwepo nyumba ingependeza kushinda maelezo. Katika riwaya Imamu Muslim akazidisha, fajitu fakhatamtu al-anbiya, kwa hiyo mimi nikaja nikahitimisha mitume. Katika riwaya nyingine, wa fi sahihaini aidan min hadithi Abi Huraira ma'nahu wa fihi, na katika sahihi mbili hadithi ya Abu Huraira imekuja hadithi yenye maana kama hii, na katika hiyo riwaya faja'ala an-nasu yatufuna bihi wa yaqulun, watu wakawa wanaizunguka ile nyumba wanaikagua, lakini wakawa wanasema hala wudi'at labina, kwa nini isingewekwa ile tofali moja jamani, nyumba ikazidi kupendeza. Qala alayhi salatu wasalam, fa ana labina wa ana khatamun nabiyyin, mimi ndio hilo tofali na mimi ndio wa mwisho katika mitume. Na maana hiyo nyumba tayari imekamilika kwa kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ametoa tu mfano wa nyumba kuonyesha kwamba yeye ndiyo mtume wa mwisho, kwa sababu jiwe limeshawekwa, ukija na jiwe hakuna pa kuweka tena, au ukija na hilo tofali hakuna pa kuweka, yeye tayari ameshaziba hiyo nafasi. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile mtume amesema kanat banu israila tasusuhumul anbiya, Banu Israil walikuwa wanaongozwa na manabii. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabii, kila anapofariki mtume anakuja mtume mwingine. Kwa hiyo kulikuwa na mitume bandika bandua, yani kwa Banu Israil hakuna kipindi kikavu ambacho hakuna mtume. Wale wakiachiwa dakika tu bila ya mtume wanapinda kushinda maelezo. Hata alipofariki Nabiyullahi Musa akabaki yule ambaye alikuwa anaitwa ghulamu wake ndani ya Qur'an, fatahu yani, wa idh qala Musa li fatahu, jina lake ni nani? Ha? Yusha. Yusha ibn Nun, mtume naye huyu ndiye aliyemrithi Musa. Walisumbua sumbua pia Banu Israili kwamba Musa kaenda, wewe sisi hatukutambui, pamoja na kuwa yeye ni mtume wa Allah.
Kwa hiyo alikuwa anapoangalia mtume anakuja mtume, ni kuachwa wenyewe waendelee kama tulivyoachwa sisi. Awali alikuwa hawawezi. Ndio maana kipindi hapa katikati hapa wamefanya maharibiko makubwa sana ndani ya Taurati, muda mfupi tu yani. Isa kaja wakamkataa wengine, wewe hatukutaki. Lakini angalia tangu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alipofariki mpaka leo bado angalau tumepinda pinda, lakini tunajaribu kumfuata. Maana mmoja katika wema aliyotangulia anasema lau atafufuliwa hapa mmoja katika wale waliopita, kitu atakachoona ni dini, ni swala tu, hivi vingine vyote madudu matupu. Nafikiri ni Al-Hasan al-Basri kama sijakosea, au mwingine anasema lau mmoja katika wema aliyotanguliwa atafufuliwa zama hizi, aya atashangaa Uislamu gani huu jamani? Yani atakachoelewa yeye ni swala tu, kwamba hii swala kweli raka 4 ya dhuhuri kwa hizo idadi, lakini swala yenyewe pia inaswaliwa kuungaunga. Allah tustiri. Lakini bado tunajaribu kulazimiana na haki. Hawa walikuwa wanafanya maksudi, yani wakiachiwa tu gepu, yani mtume yupo na wanasumbua, usiulize hayupo. Yani ilikuwa hata zile zama Musa kidogo anaenda safarini, anawaacha huku nyuma na mtume mwingine, lakini bado anasumbua. Sio kwamba kawaacha wenyewe na kitabu tu, walibaki na Harun huko, akamsumbua sana Harun. Yeye alikuwa ni mtume hasa, mtume kamili, akisaidiana na mdogo wake Musa. Lakini angalia kipindi kifupi tu, yani mishemishe, mpaka watu wakaingia katika ushirikina na wakampiga biti kabisa Harun, kwamba wewe si umeachwa tu tulinde, ngoja mzee mwenyewe aje ndio tutajua tunafanyaje, wacha sasa hivi tujiachie. Wana mtume hapo yani, na anawapa nasaha, anawakanya, ya qaumi inma futintum bihi wa inna rabbakum arrahman fattabi'uni wa ati'u amri qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilayna Musa. Wewe ufyate, sisi tunamsubiri Musa. Kwa hiyo walikuwa wasumbufu hawa. Ndio maana kullama halaka nabiyun khalafahu nabii, kila anapoondoka mtume anakuja mwingine. Yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu, wote wakitumia Taurat. Kitabu kilichokuja baadaye kilikuwa ni Injili alichopewa Nabiullahi Isa. Wa innahu la nabiyya ba'di, lakini mimi hakuna nabii baada yangu, anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa sayakunu khulafa, watakao kuwepo ni makhalifa. Na khalifa daraja yake si sawa na daraja ya mtume, anayasimamia yale yaliyoachwa na mtume, haji na jipya yeye, sawa sawa. Lakini mtume anaweza akaja na jipya hata kama ni mwendelezo wa sheria ile iliyopita. Mfano Nabiullahi Isa ilikuwa ni mwendelezo wa Taurat, lakini alikuja na Injil na kulikuwa na baadhi ya mabadiliko ya yale yaliyokuwepo kwenye Taurat. Waliuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, naambia nimekuja kuwahalalishia baadhi ya mambo ambayo mliharamishiwa huko awali. Lakini makhalifa hapana, wanabaki kwenye kitabu na sunna. Na mtume aliposema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, alitambua hili kwamba makhulafa hawawezi wakaleta bid'a. Kile watakachokifanya basi kitakuwa kina msingi ndani ya sheria. Wa an Jabir ibn Samura qala ra'aytu khataman fi dhahri rasulillah ka'annahu baydatu hammam, baydatu hammam, hamam ya ila njiwa likoje? Liko sawa na hiki kizibo, dogo zaidi. Huyu anasema nimeona ule muhuri wa utume. Bwana mtume alikuwa na muhuri wa utume kwenye mgongo wake, umeinuka kidogo hivi kama kiasi kama yai la njiwa. Hamam, baydatu hamam. Ilikuwa upande gani? Wa kushoto. Na ahlul kitabu haya yote walikuwa wameyasoma haya. Kwa mara nyingine wanapomkagua mtume wanakagua pia na mgongoni huko.
Qala al-Hafidh fi al-Fath, kwa yeye ni mtume khatamun nabii na alikuwa na khatmun nubuwa pia, amehitimisha mitume na alikuwa na muhuri pia wa utume. Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari, qala al-Qurtubi ittafaqat al-ahadithu athabita ala anna khatam an-nubuwa kana shay'an barizan ahmar 'inda katfihi al-aysar qadruhu idha qullila qadru baydat hamama wa idha kubbira jam'u al-yad, wallahu a'lam. Anasema Ibn Hajar akinukuu kutoka kwa Imam al-Qurtubi, hadithi zilizothibiti zimeafikiana kwamba muhuri wa utume ilikuwa ni kitu kilichoinuka kidogo chenye rangi nyekundu kwenye bega la upande wa kushoto la Bwana Mtume Muhammad sallam kwa nyuma, kiasi chake kwa makadirio madogo ni kiasi cha yai la njiwa, na zile riwaya ambazo zimetaja kiasi kikubwa jamu al-yad ni kiasi cha kukusanya mkono hivi, yani eneo tuseme, sio kuja juu, maana itakuwa nundu sasa hii ikiwa iko juu hivi, ukubwa wa eneo tuseme. Kwa wale ambao wamesema ndogo, kiasi cha yai la njiwa. Kwa zile riwaya ambazo zinasema kubwa, kiasi cha kukusanya mkono, jamu al-yad, wallahu aalam. Lakini shahid alikuwa na muhuri ambao ulikuwa umeinuka kidogo. Qala alulama, wamesema wanatuoni, asirru fi dhalika anna alqalba fi tilka aljiha. Siri ya huu muhuri kwa upande wa kushoto ni kwamba moyo pia uko upande huo, labda umepigwa muhuri kutuliza pia moyo, usicheze cheze huko ukampeleka mtume pasipokuwa sahihi. Hii siri sijui imetokea wapi. Qala Suhaili wudi'a khatamu an-nubuwa inda katifihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umewekwa huo muhuri wa utume katika bega la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li'annahu ma'sum min waswasati shaitan, kwa sababu yeye amekingwa na wasiwasi wa shaitan. Wa dhalika almawdi yadkhulu minhu shaitan, na hiyo sehemu ndio anayopitia shaitan. Ina mnasaba tu na hii ya kwanza, shaitani huku moyoni sawa sawa na moyo uko upande wa kushoto. Kwa hiyo huu muhuri umewekwa pia kumzuia shaitani. Haya ni maneno ya wanachuoni. Waqala al-Hafidh Ibn Kathir, na amesema mwanachuoni Ibn Kathir, famin rahmatillahi ta'ala bil ibadi, katika rahma za Allah kwa waja wake, irsalu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilayhim, ni kumtumiliza kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni katika rehma kubwa hizi ambazo Allah katurahamu na katuhurumia. Thumma min tashrifihi lahum khatmu al-anbiya'i wal mursalin bihi, kisha katika hadhi na nafasi ambazo Allah kawapa waja wake ni kumfanya Mtume Muhammad kuwa ni mtume wa mwisho na nabii wa mwisho, wa ikmalu dini alhanifi lahu, na kuikamilisha hii dini kwake yeye. Waqad akhbara Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi, na Allah ametukhabarisha ndani ya kitabu chake, wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sunnati almutawatirati anhu, na mtumewe vile vile katueleza katika sunna zilizopokewa kwa wingi kutoka kwake, annahu la nabiyya ba'dahu, kwamba hakuna nabii atakayekuja na sheria mpya baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Liya'lamu, ili waje watambue, anna kulla man idda'a hadha almaqama ba'dahu, kila ambaye atadai nafasi hiyo kwamba yeye ni mtume, fahuwa kadhabun afakun dajjalun dallun mudillun, muongo, mzushi, mzandiki huyo, amepotea, mpotoshaji na mpotezaji pia. Sifa zote za kwake yeye mtu mmoja, sijui atatokea wapi. Walau takharrafa wa sha'badha wa ata bi anwa'i sihri wat talasim wan narnijiyat.
Na lao hata atakuja na mambo ya kikhurafi, mambo ya mazingaombwe na matalasimu na uchawi na mambo ya kigangaganga, hayo yote atakuja nayo kuonyesha kwamba yeye ni mtume, ana vioja vioja, sijui ana vitu kama vile miujiza. Fakulluha muhalun wa dalalun inda ulil albab, haya yote ni mambo ya muhali, hayafanani na utume na ni upotevu kwa wale ambao wana akili timamu. Yani sasa hivi aje mtu atakayekuja na maajabu ambayo kila mmoja ataona kuwa ni maajabu, wewe Muislamu wala hupati tabu. Hiyo tu mtume alishasema ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di. Ndio maana atakapodhihiri huyo Almasihu Dajjal atakuja na miujiza ya ajabu ajabu yani, lakini waumini wala hawapati tabu. Wewe muongo tu, wataka nikufanyie nini? Sitaki unifanyie kitu, lakini wewe muongo. Wanajua kwa sababu hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na huyu mtu itakuwa akapewa uwezo wa kufanya vitu vingi vya ajabu ajabu ili kukamilisha ule mtihani kupitia yeye. Lakini kwa mu'min anajua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio mtume wa mwisho. Mwingine yote atakayekuja, hizi zinahesabika kuwa ni porojo tu. Wachilia mbali hawa sasa ambao wanafoji miujiza kwenda kutibu vilema sijui wanakwenda kutibu mapepo, isidingo tupu zile. Movie imeandaliwa muda mrefu, watu wakafanya na majaribio. Ndio maana ukienda wewe ambaye hujapata maelekezo uponi ng'o. Allah tustiri. Na wao wenyewe wanayasema haya, wanatoa ushahidi. Wale walioslimu kati yao Allah akaongoza, wanasema sisi tunatapeli. Kwa hiyo hatusingizii, ni mambo ambayo wanayatolea ushahidi, na wengine wanatoa kabisa na mifano. Na nilishawahi kueleza hapa, bwana mmoja aliwahi kuslimu akaingia katika interview akaeleza haya mambo kabisa kwamba tunafanya hivi hivi hivi, hizi damu ni kitu fulani kitu fulani. Kwa nini? Ili tupate hela tu. Nabii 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 nabii. Sasa manabii wa uongo wamekuwa wengi sana zama hizi, na wataendelea. Baba lao ni Masihu Dajjal, ndio baba lao lile la mwisho. Kwa hiyo muumini hapati tabu katika haya yote. Huyu atakayedai utume aje na mambo ya ajabu atakayokuja nayo. Alikuja mmoja mzungu sijui nani yule Nairobi huko Mombasa sijui wapi, akisema yeye ndo Jesus, anakusanya sadaka akawajengea watu hizo nyumba za milele huko mbinguni. Sasa alikuwa anakusanya ile sadaka kwa ajili ya kununua matofali, simenti, nondo na vitu vingine, akawajengea watu nyumba. Watu walichanga kweli. Sio hao wanaochanga wana akili nzuri kweli jamani. Hizo nyumba za peponi zinajengwa na sementi hizi, matofali haya ya kwa mrombo. Allahu akbar. Lakini baadaye akafa. Kwa hiyo hawa mitume wa uongo watadhihiri kama ambavyo walidhihiri, wanaendelea kudhihiri na wataendelea kudhihiri. Lakini kwa Muislamu hapati tabu, sababu tayari ana misingi kujua Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ndiyo mtume wa mwisho. Almasihu Dajjal atachukua mtu mmoja amchane pande mbili kwa msumeno, kulia kushoto, muumini huyo, alafu atamrudishia tena uhai. Unaonaje, mimi si ndo Mungu, sinaweza? Akaambia, yani hivi ulivyonifanya ndo nimezidi kuamini kwamba wewe muongo. Kwa nini? Kwa sababu tayari huyu muumini anajua. Kwa hiyo hizi dalili zimekuja ili watu watambue kwamba kila atakayekuja na madai ya utume baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni muongo, hata aje na maajabu ya aina gani. Kama ajra Allahu ta'ala ala yadi al-Aswad al-Ansi bil-Yamani wa Musaylimah al-Kadhab bil-Yamama min al-ahwal al-fasida wal alqwad al-barida ma alima kullu dhi lubbin wa fahmin wa hija annahuma kadhibani dhallani la'anahuma Allah. Kama Allah aliwafanyia hawa wawili hawa Al-Aswad al-Ansi na ambaye alikuwa Yaman, yeye alisema kule ni mtume, Allah akamdhalilisha, na Musailima al-Kadhab ambaye alikuwa Yamama, walitokiwa na hali za ajabu ajabu, Na kauli zao ambazo kila anayezisikia kauli hizo akiwa na akili timamu anajua huyu mwongo, huyu hamna kitu, anataka atupige tu. Allah walani wote wawili. Kwa hiyo siku zote watakaokuja na madai watafedheka. Siku hizi manabii wamekuwa wengi, mpaka Tanzania wapo. Allah tustiri na hawa manabii wa uongo. Wakadhalika kullu mudda'in lidhalika ila yaumi alqiyama, na hivi ndivyo itakavyotokea kila atakayekuja na madai haya atadhalilika tu, na itabainika kwenye akili zao timamu kwamba huyu ni mwongo. Hatta yukhtamu au yakhtimu bilmasihi ad-dajjal, mpaka mwisho wao hawa manabii wa uongo itakuwa ni kwa Masihi ad-Dajjal. Huyu kaitwa Dajjal, ni mwongo mkubwa huyu, yeye atakuja kudai mpaka uungu. Fakullu wahidin min haulai alkadhabin yakhluqu Allahu ma'ahu min al-umuri ma yashhadu al-ulama wal-mu'minuna bikadhibi ma jaa biha. Hawa wote hawa katika hawa waongo, Allah huwa anawatengenezea vitu ambavyo wanachuoni na waumini vinakuwa ni kama ushahidi juu ya ule uongo waliokuja nao. Wao wenyewe wanaweza wakaona wanafanya dili, kumbe kwa muumini, huyu wastahili muongo. Wa hadha min tamami lutfi llahi ta'ala bi khalqihi, na hii ni katika ukamilifu wa rahma za Allah kwa waja wake. Fa innahum bi darurati alwaqi la ya'muruna bi ma'rufin wala yanhauna 'anil munkar, sababu kiuhalisia hasa hawa manabii wa uongo hawezi kuamrisha mema wala hawawezi kukataza mabaya, illa ala sabili littiqa, isipokuwa akifanya hivyo katika namna ya kujikinga ili waonekane na wao pia ni watu, au lima lahum fihi min almaqasid ila ghairi, au wataamrisha mema na kukataza mabaya kwa malengo walionayo, lakini kiuhalisia hawako huko. Na kama wanaamrisha mema na kukataza mabaya, basi jema la kwanza ni kumwamini mtume na ovu la kwanza ni wao kudai utume. Kwa hiyo alitakiwa waache yale madai ya utume alafu walinganie katika kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala wa yakununa fi ghayati al-ifki wal-fujuri fi aqwalihim wa af'alihim, bali wanakuwa katika kilele cha uzushi na uovu katika kauli zao na matendo yao. Matendo yao ni ya kishetani, kauli zao ni kauli khabithi, hawafanani wala hawana ustaarabu wala chembe ya ustaarabu. Kama qala ta'ala, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim. Hawa ndio ambao wanapokea wahi wa shetani. Hawa wanateremka kwa nani mashaitani? Na hizi kauli zao wanampulizia nani? Ala kulli afakin athim, kila mzushi mwenye madhambi, kila muongo mkadhibishaji mwenye madhambi ndiye mshauri ama ndiye anayeshauriwa na shetani na ndiye ambaye anatumwa na shetani. Kwa hiyo hawa waliokuja kudai utume, wahi wao unatoka kwa shetani. Sasa shetani tangu lini akaamrisha mema na kukataza maovu? Shetani yeye anakwenda kinyume, anaamrisha maovu na anakataza mema. Kwa hiyo katika alama pia za kuwajua hawa wanaokuja na madai ya utume na si mitume ni kupitia matendo yao na kupitia pia kauli zao. Na wenyewe mara nyingine wanatoleana ushahidi huko. Tia mtume ana mtoto nje ya ndoa, kuna mtume wa aina hii kweli? Mwingine mwanamke mjamzito nini, mimba ya mtume. Mimba ya mtume na mtume haja kuoa. Kwa hiyo shahidi wanaoyafanya anadhihirisha wazi kwamba hawa hawana hata chembe ya utume. Wa hadha bikhilafi hali al-anbiya alayhim as-salatu wassalam, na hii ni tofauti na hali ya wale mitume ambao ni wa kweli. Fa innahum fi ghayati as-sidqi war-rushdi wal-istiqama wal-adli fima yaquluna wa ya'muruna bihi wa yanhauna anhu, kwani mitume wa kweli wamefikia kwenye kilele cha ukweli na uongofu na istiqama na uadilifu katika yale wanayoyasema na yale wanayoamrisha na yale wanayoyakataza. Ma yuayyaduna bihi min alkhawariq lil'adat waladillati alwadihat walbarahin albahirat fasalawatullahi wa salamuhu alayhim daiman mustamiran ma damat al-ardu was-samawat.
Mitume ni wakweli katika yote wanayoyafanya, lakini pamoja na hivyo Allah anawaunga mkono kwa kuwapa miujiza, mambo ambayo hayajazoeleka yanayowasapoti vile vile na kubainisha kwamba hawa watu ni wakweli. Swala na salamu za Allah ziwe juu yao daima dawama, kwa kudumu kwa mbingu na kudumu kwa ardhi. Qala walaysa an-nasu bihajatin ila bi'thati nabiyyin ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watu hawana haja kamwe ya mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatuna haja hiyo. Huyo mtume atakayekuja sasa hivi anatuambia nini kipya? Qur'ani ipo, hadithi zipo. Likamali shari'ati wa wafaiha bihajati albashariya, kwa sababu sheria ya Mtume Muhammad imekamilika na inakidhi haja za watu. Kwa hiyo kiuhalisia watu hawahitaji tena sasa hivi mtume mwingine. Hii ni kuonyesha pia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye mtume wa mwisho. Tukomee hapa ili kipindi kijacho tuanzie kwenye hili swali ambalo ndani yake lina mshangao, alafu yanakuja majibu yake baada ya swali hilo. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.